Luhaga Mpina anaendelea kuchokonoa makinikia. Wanakwambia mbunge huyo amehoji nani aliyetangaza msamaha wa madai hayo katika nchi maskini kama Tanzania, huku akikumbushia kodi huru za mamlaka ya mapato TRA. Dodoma, mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, chama cha CCM, kwa mara nyingine ameendelea kuwasha moto wake bungeni kuhusu malimbikizo ya kodi zaidi ya shilingi 360 trilioni zinazotajwa kuwa zinatokana na makinikia. Jana siku ya Jumatano Novemba 2, Mpina amesema ni wakati sasa wa Tanzania kujua nani alitoa kauli ya kusamehe kodi hiyo kwa nchi maskini kama Tanzania ambayo inahitaji kodi ili iweze kupanga maendeleo. Katika mchango wake alijikita kwenye taarifa ya kamati ya hesabu za serikali PAC, akiuliza mambo matatu ambayo ni deni la taifa ambalo hata hivyo anakwambia hakulizungumzia zaidi: kodi ya makinikia na uhamasishaji wa bidhaa na mauzo. Lakini kingine ninajiuliza nani aliruhusu serikali kulipa kampuni ya Sembo kiasi cha shilingi 350 bilioni kwa haraka bila kuidhinishwa na bunge, wakati kampuni hiyo inadaiwa mabilioni mengi na serikali, lakini ghafla fedha hizo zililipwa bila kujua zilitoka mfuko upi na kwa ruhusa ya nani, amehoji Mpina. Mpina ametaka serikali kueleza wazi nani alisababisha serikali kuingia hasara hiyo kwenye mkataba na kwa nini hawatajwi na hatua zaidi zichukuliwe. Hoja nyingine imeuliza ni kwa nini mamlaka ya mapato Tanzania TRA inashindwa kukusanya malimbikizo ya kodi ya shilingi 7.54 trilioni ambazo hazina kesi mahakamani, na kati ya hizo 3.87 trilioni ni za mwaka mmoja wa 2022 2021. Kuhusu mikopo ya asilimia 10 katika mapato ya halmashauri, amesema kumekuwa na kichaka cha kula fedha, badala yake mfumo ubadilishwe ili kusudi zianze kukopeshwa kwa njia ya kupitia mabenki ili waweze kuzifuatilia. Hiyo ni taarifa kutoka kule bungeni. Na tukiwa katika eneo hilo hilo la bunge tunaambiwa kwamba bodi ya mikopo maki sakata bado ni kubwa sana. Bodi ya mikopo yatikisa tena pale bungeni. Wanakupea spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ameitaka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kufika katika kamati ya huduma na maendeleo ya jamii kesho kutwa kueleza sababu za kukata kusikiliza maelezo ya serikali. Uamuzi huo ulisababisha bunge kuahirisha ratiba yake juzi na kujikita katika mjadala wa mikopo ya wanafunzi na elimu ya juu baada ya mbunge wa Biharamulo CCM Ezra Chiwela kutoa hoja hiyo bungeni. Hata hivyo, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda alielezea bunge kuhusu upinzani unaoipata kamati iliyoiunda na kuchunguza utoaji wa mikopo hiyo kwa miaka mitano. Profesa Mkenda alieleza hayo wakati akichangia hoja iliyotolewa na Chiwela kuhusu baadhi ya wanafunzi wenye vigezo kukosa mikopo. Anakwambia akizungumza jana baada ya hoja hiyo, Dr. Tulia alisema anaamini waziri hawakusikiliza kwenye mambo mengine, lakini kwenye hili watakusikiliza. Wataitwa katika kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii siku ya Ijumaa saa 7 mchana. Alisema kuhusu HESB kama inatoa mikopo sawa sawa. Hoja hiyo itajadiliwa Februari mwakani wakati kamati hiyo itakapokuwa inatoa taarifa yake bungeni. Ndiyo maana kuna haja ya bunge kuunda tume ya kuchunguza bodi hiyo ama la. Alisema wiki ijayo wabunge watapewa taarifa kama kinachofanywa na bodi hiyo ni kiburi au la, baada ya kamati hiyo kuwasikiliza nakwambia hii HESLB. Awali katika mwongozo wake huo, Chiwela alisema juzi walimuona Profesa Mkenda akilalamikia kamati iliyounda kuchunguza mikopo ya elimu ya juu imekosa ushirikiano. Chiwela ambaye ni mbunge wa Biharamulo alisema maana yake bodi ya serikali haikuwa pamoja, ndio maana kamati imekosa ushirikiano. Kwa hilo ndiyo jambo linaloshoku kidogo. Lakini mwishoni mwa wiki hii iliyopita baadhi ya majina kutoka waliopata mikopo nimepata simu nyingi Sana wanafunzi wengi wamekosa mikopo na wanakimbilia kwangu. Mbunge huyo alisema aliona kama angerudi kwa waziri ambaye amemuona katika vyombo vya habari akilalamikia kamati asingepata ufumbuzi, na ndiyo maana akaona alipeleke hoja hiyo bungeni ili wabunge wajadili, hatimaye watoke na maazimio na hivyo kuielekeza serikali nini cha kufanya. Chiwela alitoa mfano wa watoto waliokosa mikopo lakini wana ufaulu wa juu, akiwamo mtoto wa mkulima aliyesoma shule ya sekondari ya Msalato jijini Dodoma na kupata daraja la kwanza katika mitihani yake ya kidato cha 4 na 6. Amesema mwanafunzi huyu alichaguliwa kujiunga na masomo ya udaktari katika chuo kikuu cha KCMC, lakini akapata mkopo kwa ajili ya kujikimu huku ada ni shilingi milioni 5 alitakiwa kujilipia. Chiwela aliwaomba wabunge kujadili na kuja na ufumbuzi utakaosaidia kuamua wanafunzi katika jambo hilo, na kwamba wengine tayari wako vyuoni lakini hawajapata mikopo. Mbunge wa Momba kupitia chama cha CCM anafahamika kwa jina la Sichwale alisema bodi ivunjwe, ichunguzwe na kuundwa upya kwa sababu kuna malalamiko ikiwamo kubambikiwa mikopo kwa baadhi ya wananufaika. Lakini yale marejesho ambayo watu wengi wanaonekana kubambikiwa yapitiwe tena tuweze kuangalia, lakini wako watoto wanafika mwaka wa pili na watatu wanashindwa kutokana na kukosa ada. Ifungue dirisha kwao kupata mikopo waweze kumaliza masomo yao, alisema. Wanakuambia ni lazima serikali ihakikishe kuwa tatizo hili halijirudii tena, kwa sababu hili ni bomu na linakuja kukatisha tamaa, alisema mbunge huyo. Hapo hapo katika taarifa hiyo hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii anafahamika kwa jina ya Nyongo alisema waliita bodi hiyo na walipoangalia vigezo vya kutoa mikopo waliona vinachanganya. Alisema bodi hiyo inasema itatoa mikopo kwa yatima na watoto ambao wazazi hawana uwezo, lakini walibaini wapo wanaopata mikopo bila kuwa na vigezo hivyo. Lakini kuna watoto wengine ni yatima hawapati mikopo, na kibaya 62% ya mikopo inayotoka wamekwenda kukopeshwa watoto wanaosoma masomo ya art sanaa. Ukiwapa wengi wanaosoma masomo ya arts, wengi wanakwenda mitaani wanakosa ajira, alisema Nyongo. Wanakwambia kwamba Profesa Allen Mushi ambaye ni mwenyekiti wa timu ya wataalamu iliyoundwa na Waziri Mkenda alisema asingependa kuzungumzia suala hilo kwenye vyombo vya habari, lakini alipewa kazi na sasa wanaendelea na hiyo kazi. Sifahamu kama nina ridhaa ya kuzungumzia hili swala kwa sababu mimi ni mtendaji tu, nilipewa kazi, niacheni nifanye kazi, na mpaka sasa kazi nimeanza, tutafanya kazi, lakini mambo mengine nisingependa kuyazungumza, alisema Profesa Mushi.